Ilikuwa business idea ya Elon Musk kuuza mask ndio apay his bills to get of his success, but watu hawaelewi hiyo, achana nayo. Mimi nimesoma sana, nimesoma sana hata kuliko wahenga. Wahenga walikuwa wajinga sana. Mbona wakasema wazee wa kale walisema oh, wazee wa Luhya wale walisema oh. Kwani wazee wa Luhya walikuwa wapi? Wazee wa Kamba walikuwa wapi? Hiyo achana nayo, hiyo achana nayo. Sasa leo nafaa kwenda kuperform Mombasa. Mr. Odhiambo ameniambia nenda na SGR. Mimi nashindwa, SGR si ni short form ya Singara. Lakini nikaona gari na moshi na singara si zinaingiliana. Sasa nikamuuliza nani anaendesha gari moshi? Akaniambia mtu yeyote, kwa sababu anaendesha train hahitaji training.
Huyo demu akareply akasema, "Niko na chali." Karao akamwambia, "Acha kuwa mgumu kama suspect ya robbery." Huyo demu akamwambia, "Okay basi, what are your hobbies?" Karao akauliza, "Hobby ni kitabu gani hiyo? Kitabu hiyo mimi najua, kitabu peke yake ambayo mimi najua ni hobby peke yake." Demu akamwambia, "Okay basi, what do you like about me?" Sikia sasa mistari, forensic search motion. Maneno yako ni laini kama risasi ya AK47 na uko na mapua ya pistol. Demu akamwambia, "Oh please, can you excuse me?" Na akatoka akaenda. Askari akaguza mwenzake hapo kando, akaanza kumwambia, "Afande, unaona hii sasa? Hii sasa ndio mimi napenda. Hii ndio tunaitanga size ya pingu, yani SYP or figure 8." Asante sana, asanteni sana.
Swali yangu na ukipanda mlima obviously utashuka, lakini ukishuka nywele I'm sure life yako haitasonga. So inaonekana vile wahenga walisema ati akili ni nywele, inaonekana Wakenya tumenyoa. Ndo kwa maana today I'm bold na nimesimama mbele yenu kuambia Kenya ni yetu na tusipoi protect hiyo deal itakuwa kwetu. So ni nani tuta blame? Ni nani tuta blame? Ni nani hupanga line every 5 years only to pick a ruler who can't keep this country straight? We say we'll choose the one with less sins, but then we choose the ones with less sense because we have less saints. So does all this make sense? Mbona tuchague viongozi who can't lead us? So Kenya ni yetu, tutablame nani? Tutablame nani vile watu wanakufa njaa Turkana, thieves in power wanaiba wanakana, na hizi barabara si pana, ni bad man, but CMP ako na big bad car flying over these potholes like a big bird. So what happened? What happened to haki iwe ngao na mlinzi? What happened? So tutablame nani? Tutablame nani vile the rich wanaendelea kuwa rich na the poor bado wana suffer at their expense? Tutablame nani vile tunafurahia life kwa mansions yetu, wengine wanateseka kwa mahat? Tutablame nani? Tutablame nani vile country yetu inaendelea kudegrade na there's nothing we are doing about it? It's up to you and me. Black is the color of our skin, lakini mbona our skins like our hearts zimeanza kuwa dark? Mbona tumekuwa so inconsiderate, tunafurahia yetu, wengine wana lack na kukula kwao ni by chance, yet it's only by luck. So it's up to you and me. Mbona wengine wa struggle at the expense of others? White is for peace. Mbona we still get a share of it? Mbona huwa insecurity imekuwa mob? The only way to resolve theft ni mob, na sahii ukiiba si pesa utapata, kitu utapata peke yake ni mapunch. Tunaua Gen Zs na tunasahau kwamba hao ndo wana build the nation, yani hao ndio wa Gen Z. So it's up to us, it's up to you and me. Not because we are black is that we'll never have brighter days. We don't need luck for our people to change our ways. It's up to you and me. So haki iwe ngao na mlinzi. Tusimame Kenya kwa sababu sisi ndio walinzi. Tusiibie nchi yetu. We stand up.